These are real parents. These are real people.
There are a lot of lessons learned. We are learning as we move along, yeah?
Kwa hii video you are going to be shocked. Imagine Eric Omondi ako taabani venye tunaongea saa hii. Because now zile doa alikuwa anatuambia kwamba ni 10 million. Sasa venye tunaongea hakuna kitu kwa account ya ule mzee. A father to Albert Ojwang. Inasikitisha zaidi. I want you to pay attention to this video. Kitu ya kwanza, Eric Omondi ameamua kukimbia NTV kwenda kujitetea. Unaona watu wa kuongea mbele ya Wakenya. You are going to listen to Eric Omondi. Kitu ya pili, sikiza. The family of the late Albert Ojwang is in tears again after money raised by well-wishers for his burial and support mysteriously vanished. Ishafagiliwa zote. What was meant to ease their burden has now become another source of pain and confusion. According to Albert's uncle, the family had trusted that the funds contributed by kind-hearted Kenyans will help them give their son a dignified farewell. Unaona watu wangu, ilikuwa pia isaidie kwa mambo ya mazishi. Unaona guys? And that's why unaona Kenyans walikuwa na channel their support through the lines, through the pay bill. Unaona watu wangu? But when Albert's father went to access the money, he discovered the account had been wiped almost clean, even his own personal savings were gone. Unaona watu wangu? Na usahau ya kwamba kuna jamaa hapa hivi in this video telling us that Eric Omondi confirmed, imeconfirmiwa kwamba he transferred the funds from Albert's father's account to his account using an agent, using Equity agent. Na huyo Equity agent ni beshte wa Eric Omondi. You can just imagine. Tunaenda kusikia hiyo guys. Kwa hii video tuko na 30 minutes and I want you to pay attention to the full video. Tuendelee tu. Further investigations revealed that the funds had already been withdrawn by unknown individuals, leaving the grieving family in shock, despair. Unaona watu wangu, so kumechemuka mbaya tena zaidi. And don't forget, Eric Omondi ameelekea NTV baada ya kupata huu ujumbe kwamba ni yeye alitransfer hizi do because ni yeye alifungulia huyu mzee ni paybill. Unaona watu wangu, account ama till. Na mwenye alifungua till tunaarifiwa kwamba sio mambo yangu, you are going to listen for it. Tunaarifiwa kwamba ni best yake Eric Omondi mwenye anafanya Equity Bank. Na paybill ilifunguliwa ni ya Equity Bank. So baada ya huyu jamaa kwenda, baada ya huyu mzee kwanza kurealize doo za kwanza zimeoshwa, aliamua kwenda wapi? Safaricom. Then Safaricom wakamwambia kwamba kuna mtu amekuwa akiwithdraw. Wametoa 500,000, wametoa 300, wametoa wote. Unaona watu wangu, so wakamchangia pin. After to change the pin, then huyu mzee, huyu mtu alikuwa anaenda tena kwa access, akaona message wrong pin, you have entered wrong pin. Tena anajaribu ku access ku withdraw. Unaona watu wangu, so kumechemuka mbaya tena zaidi. Kwa hii video don't try to swipe up. I want you to continue listening, but ensure ume like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel because nyinyi ni watu wa nguvu. Kwa hivyo guys, let us now listen first of all kwa huyu kijana, kisha tusikize Eric Omondi responding. Unaona watu wangu, because ameona hii mambo inamwendea vibaya tena zaidi. Sikiza.
I feel so sorry for Mzee about the message from Nuru Okanga. I don't know if you have come across that message of Nuru Okanga.
I saw the message. Na all the Kenyans wamekuwa wakisema ni ukweli, Nuru, umesema ukweli kabisa.
Ni ile tu hawajasikia kutoka kwa mzee mwenyewe. Mimi nimesikia kwa mzee jana usiku mpaka nikadondosha machozi, brother. Kenyans, I know mtashtuka. Moso Gen Zs. I am also a Gen Z. Niliamua kufunga safari yangu kutoka Mombasa kwenda Homa Bay. Nikasafiri from Homa Bay kwenda paka kwa boma ya mzee. And I really wanted to know why is it that mzee analaumiwa na Gen Z, kila blame iko kwa mzee.
Then pia nikataka kujua wanazika Gen Z mwenzetu lini. So I took the initiative of traveling to the family. I went there, nikafika mapema, nikatafuta kiti. Ni mzee, in fact mzee mwenyewe alinikaribisha. I introduced myself, mzee akanikaribisha akasema karibu sana because mimi bila nyinyi Gen Z siwezi kuwa mahali penye nilikuwa. So mzee had to explain everything to me, akanieleza all the process yenye ilikuwa. Mzee akasema number one, anasikia uchungu sana because ana feel relationship yake na Gen Z imepunguka. Akasema be it not Gen Zs, Albert Ojwang hangewahi julikana amekufa. How did Gen Zs play a role kuonyesha Wakenya kwamba Albert Ojwang amekufa? Mzee akaniambia when he followed his son in Central Police Station Nairobi, alikutana na kijana pale Central Police Station, a brown guy ambaye alijiintroduce kwa mzee akamwambia, mi nimekuja kuona rafiki yangu anaitwa Albert Ojwang ameshikwa. Mzee akamwambia that is my son. So mzee at least akapata nguvu because amepata somebody kwa Central Police Station mwenye at least wako na yeye kwenda kuangalia mambo ya Albert Ojwang. So from there mzee told me that wakakaa sana, wakakaa wakakuwa delayed kidogo na huyo kijana, but this boy most of the time wakiongea huyo kijana alikuwa ana chat, ni kama alikuwa ana chat na fellow Gen Zs. Now wakati walikuja kupokea ujumbe kwamba Eliud nani is dead, Albert Ojwang is dead, inasemekana kwamba walichukuliwa baba Albert sasa walichukuliwa pamoja na huyu kijana wakaekwa kando ili wasilete commotion kwa police station. Kumbe huyu kijana mwenye ako na baba Albert akaingia kwa simu yake akaanza kutweet haraka haraka, anatumia message, anatumia huyu, anatumia huyu. Within a short period of time watu walikuwa wameshaja police station pale Central. So hapo Nairobi sasa, hiyo ndio ilifanya Wakenya wajue nani amekufa, Albert. Be it not that boy, Wakenya hawangejua kwa sababu mzee angepelekwa hivi na ambiwe hii story inawekwa na hakuna kitu wanataka iandikwe, hata huenda mwili Albert hingewahi patikana. So mzee ananiambia he really feel the power of Gen Zs kwa huyu mtoto. Now kitu ambayo inafanya Gen Z walaumu mzee, unaweza jua ni nini? But I think everybody knows.
Yeah, nimeona actually watu wakisema kwamba kwanza Nuru Okanga ni one of them, lakini Nuru si Gen Z, wakisema kwamba mzee mbona akachukua ile 2 million. Na pia juzi nimeona Eric Omondi akisema kwamba mzee amepokea over 10 million, mbona akubali 2 million ya rais?
Okay, hiyo story ya Eric Omondi, I also played this video.
Albert Ojwang, we put the father's number. Ikajaa. Hiyo ni pesa ngapi?
500.
No, ikijaa 500 na ikanga kwa M-Shwari inajaa. A phone can handle how much per day?
I don't.
1 million.
1 million.
So tuliweka simu ya baba Albert ikajaa. Hiyo ni? Tukaweka simu yake ya pili ikajaa. Hiyo ni?
2 million.
Tukaweka simu ya mama ikajaa. Hiyo ni?
3 million.
Tukaweka simu ya bibi ya Albert ikajaa. Hiyo ni?
4 million.
Aya, nilienda nikafungua paybill. Ile paybill niliweka family by force. Yeah? Niliweka family by force. Iko na mama, nili include wife na mother. Hiyo paybill tukiongea iko na 2.6.
2.6.
So inakuja
Ni 4 plus.
ni 4 plus. Baba ako na 2 million, mama ako na 1 million, wife ako na 1 million, na hapa kuna 2.6.
6.6.
6.6 million. Yes.
That is what.
That is what, but you see now I'm talking as of then. Sijapigia bank. 2.6 million ilikuwa last week. Na unajua watu wanaenda kutuma do. Mimi nakwambia hiyo simu ilijaa ile siku nilipost Baba Albert. Ilikuwa na 1 million. So inamaanisha the
So let me stop that video from there. You see, this guy you have just heard his voice. Huyu jamaa anaitwa Eric Omondi. I don't know, is he an activist? I don't know, a comedian? I really don't know. Sijui. That guy, Eric Omondi, is a con man. Take this from me. And if he is watching this video, na anaona kwamba namkosea, he can go and sue me in the court of law.
I have all the evidences of what this guy has been doing in and outside. Kuanzia kwa ile, you remember this a time he was constructing a bridge in Kisii. That mzee mwenye alikuwa the owner wa pale hiyo land, mwenye alikuwa in charge, mwenye Eric Omondi alimweka pale kama in charge, anaambia Wakenya watume pesa kwake. That mzee, as we are speaking right now, is not in Kenya. Why? Because of Eric Omondi. You remember the lady I gave out a case to Eric Omondi? That lady alikuwa amekufia Saudi Arabia, Eric Omondi amlete. Wale wa Vihiga. As we are speaking right now, amezikwa. But that family, then they don't have any cash.
Aliletwa final, waleta mwili huku.
Walishaleta wamezika hapa Mago. That family, they don't have cash. You remember there's a lady I connected to Eric Omondi some I did some months back or some years. Yule ambaye alikuwa anakufa kwa sababu ya cancer ilikuwa imekula mguu. I think Lydia, you know her? That girl was forcefully forced to give out 100,000 to Eric Omondi.
100,000.
Yes.
Why?
Pesa ya mafuta. Forcefully. Not willingly, forcefully. This guy you are seeing, Eric Omondi, anasema so far mzee amepata 10 million. Now, I'm going to give you a voice. Mzee akiongea akiexplainia how he is not receiving any money. Eric Omondi wakati alisikia story ya Albert Ojwang, alikimbia kwa boma ya kina Albert Ojwang kuenda kujifanya anataka kusaidia. Eric Omondi has connection kwa bank Equity. Keep this. There's a person mwenye Eric Omondi akiwa na kesi yoyote, akiwa na shida yoyote, anakimbia kwa huyo jamaa wa Equity, walisoma na yeye. Anamwambia nataka kufungulia jamaa account, but please make sure they give you the M-Pesa pins zao, because pesa za kwanza tunaanza kuweka kwenye M-Pesa. Eric Omondi akaenda kwa kina Albert Ojwang akasweet talk mzee. Nakumbuka before Eric Omondi aende kwa kina Albert, kulikuwa na dem ambaye ni activist pia anaitwa is it Nifa ama Anifa? When Eric Omondi realized that Anifa pia amekuja kusaidia mzee na yeye ametoa pay bill, sio pesa ziende kwa namba, pay bill. Eric Omondi mobilized a group of 6 boys and some ladies waende wa incite watusi Anifa, waseme venye Anifa ni mbaya. They went further wakisema yeye aende asaidie Waislamu. Wanaongea vibaya kwa nani? Kwa Anifa, so that hata hii familia ya kina Albert wasitrust nani? Anifa. Believe me you, ile pesa kidogo yenye Anifa alikuwa amesanya ile kwa ile paybill, believe me you, ndio pesa yenye iko visible na ndio pesa inasaidia mzee mpaka leo pale kwa matanga. Eric Omondi aliambia mzee apeane namba, bibi ya nani Albert apeane namba na mama ya Albert, wa pesa ziwekwe pale. Mzee akapeana namba, vitu kama hizo. Pesa zikaanza kuingia kwa mzee, zikafika 500,000. Vile vile kwa hiyo simu ya bibi ya Albert, but kwa bibi ya Albert unasikia anasema pesa zilijaa kwa mzee, zikajaa kwa bibi ya Albert, zikajaa kwa mama ya Albert. Pesa zikujaa kwa bibi ya Albert na mama ya Albert because alipeana namba ya mzee kwanza. Before namba ya mzee ijae, walikuwa wamefungua account na pay bill sasa, which it is a joint account. Na hii joint account it is written in two names, ya mama ya Albert na bibi ya Albert. So M-Pesa zao hazikujaa kwa nini? Because now Wakenya walikuwa waacha kutuma pesa kwa namba zao, wanatuma kwa pay bill. So mzee alikuwa amepoteza, mzee baba ya Albert amepoteza ID. So the reason to why hakuwa anaweza ku access kwa hizo ma account easily because alikuwa na police abstract, ilikuwa aende atoe apata ID kwanza ndio akuje aanze. So mzee went akacheck balance, akaona balance iko okay. Mzee nao akapata simu akiambiwa try to send that money in your M-Shwari. Mzee kwenda kutry kusend hii pesa kwa M-Shwari imekataa. Mzee kwenda kuchukua hii pesa atransfer because now they are in Nairobi, they have to pay for their expenses in Nairobi. Anajaribu kulipa bills, imekataa.
Hii ni pesa gani? Hii ya pay bill.
Hapana, yenye imetumwa kwenye M-Pesa Ya mzee sasa.
Ile yenye Hanifa alimobilize watu
Wachana ya Hanifa. Ya Hanifa hiyo ni pesa halali kando. Tunaongea sasa hii pesa yenye Eric Omondi ameshare namba ya mzee, Wakenya watume pesa. The number yenye mpaka hao Wakenya wanatuma pesa mpaka sasa. In fact, if you are watching this video, before hii video ishe, acha kutuma pesa kwanza. Stop. Acha kutuma pesa kwanza. Acha kutuma pesa kwanza. Sasa si hiyo pesa imeingia, but mzee cannot access that money. Anajaribu kutransfer pesa inakata. In fact, it went further mpaka simu ya mzee ikafail. Hata ukijaribu kumpigia haiendi. And mzee had 17,000 kwa simu yake yenye ndugu zake walikuwa wamemtumia, ukienda Nairobi usikuwe stranded, at least look for a hotel uende ulale. Now mzee akasema, "What is happening? Acha niingie Safaricom niulize what is happening, waniangalilie." When mzee went to Safaricom, Baba Albert akawaambia wampatie statement. Wale wakamuuliza, kuna withdrawals zozote umefanya? Mzee akasema hapana. Wale wakaanza kushangaa, ha, si tunaona hapa 500 imetolewa, 500,000 imetolewa, tunaona hapa 300,000 imetolewa, tunaona hapa sijui how much imetolewa. Na wakisoma part of the names inaleta jina ya mwanamke Mkamba. Withdrawals. Ai, mzee akauliza, nani amekuwa akitoa hiyo pesa? Now mzee ako sasa stranded, wameshtuka, nani ametoa hii pesa? M-Pesa mzee ikakuja ikasoma zero. Now I want also to thank watu wa Safaricom in one way, not always, because pia wao wanakuwa blamed kwa kifo ya Albert. Safaricom wanakuwa blamed in one way or the other, but nataka pia niwashukuru kwa kuadvise mzee. Wakafika mahali wakaambia mzee, "Let us help you change your pin." So Safaricom wakasaidia mzee akachange pin yake ya M-Pesa. But Kenyans nao wakakuwa wanaendelea kutuma pesa. So far kutoka mzee achange hiyo pin, Kenyans wakakuwa wametuma 9000, I think 520 something.
Ambayo inaonekana sasa mpaka sasa hivi.
Sasa inaonekana pale. Then tukaingilia katikati kwa advice mzee, hii pesa ikifika at least hata 10,000 itransfer itoke kwa simu yako, because huwezi jua huyu mtu anangojea ijae ndio tena withdraw. Now after mzee amechange pin, the same same guy akakuja kuwithdraw pesa kutoka kwa hiyo line ya mzee. Anajaribu kuwithdraw kule, mzee anapata message, "You have entered wrong M-Pesa pin." Six times. They have tried how many times? Six times. That moment kama bado tunapiga na mzee story, tunapiga na mzee story, anajaribu kunielezea what he is undergoing through youth. Sasa sisi youth mpaka amefika mahali hatu trust. I received a very bad notification. Nilitumiwa a very bad message. Don't know kama niko na mimi sasa unajua sisi mabloggers huwa tuna work pamoja. Nikatumiwa message hapa na jamaa fulani, beshte yangu, mwanahabari mkubwa sana. Akaniuliza, "Clinton, I've seen what you are sharing on social media. I refer this to this. Let me read it. Mr. Jonah, father to Boniface, who was shot by police while selling mask, has been conned all his funds raised by Kenyans after fraudster impersonating Eric Omondi called him, promised him to settle all his son's hospital bills with the help of SHA officials. He then shared his M-Pesa PIN only to realize he has zero M-Pesa balance, over 200,000 gone." You see now, the same case which imefanyikia Baba Albert, pia ule kijana mwenye alipigwa risasi pale imemfanyikia. And all these two people tumewaona, tumeona Eric Omondi akienda pale na ile group ya Sisi kwa Sisi. Now I want to ask Kenyans, hii group ya Sisi kwa Sisi, did you guys form this group kucon Wakenya? Mnacon mpaka baba ya Albert. Now Kenyans, najua mtasema usiongelee baba ya Albert kwa sababu ni msaliti, alikuja kwa media akasema Ruto asanti. Now here it is where the story starts. Unajua hata mimi nilikuwa nalaumu baba Albert, but in fact I asked him, mzee, sisi youth tulikuwa tumesema tunataka tukuchangie 10 million. Mbona umeenda kuchukua 2 million ya Ruto Na tena unakuja kwa social media kutuambia asanti, kuambia Ruto asanti. Kwa nini umefanya hivi? Mbona umetukosea heshima? Na sisi hujatuambia na pesa yetu tayari umesha receive kwa simu. Mbona hujatuambia asanti? Mzee started crying. Can you imagine seeing an old man crying? Mzee akasema, young man, I'm talking to you kwa sababu nataka ujue ukweli. Na ukienda kule uambie Gen Z, hii matanga ni yao. Hii matanga ni ya Gen Z. In fact, mimi I'll be so comfortable if I see Gen Z burying this Albert. Now, mzee akanielezea. Gladys Wanga came kwa boma after she has arrived from Nairobi. The moment Gladys Wanga arrived at the family, she had came with some good news too. Now, one of the good news, she accompanied herself with 2 million from President Ruto, 1 million from Raila Odinga, and herself she had to offer the family something. Yeye alioffer familia kuwajengea nyumba, kuwaletea stima, kuwanunulia tank ya maji kubwa. Mbele ya Mwenyezi Mungu, nimetoka kwa boma ya kina Albert. For those Kenyans mmeona hizo video zina trend za nyumba ya kina Albert, watu wanasema mansion, nyumba ya kina Albert pale nje. Those videos zimetoka kwa my source, Shims Media Family. Hizo video zote zimetoka kwa my source. Gladys Wanga ameshaleta stima kwa hiyo boma na wameshafanya wiring. Gladys Wanga ameshaanzisha hiyo nyumba kuijenga. Sasa hivi tunaongea imebakia roofing peke yake na ni nyumba ya pesa. Gladys Wanga ashanunua hiyo tenki ambayo alipromise mzee, amenunua, iko kwa boma. Gladys Wanga ana supervise hiyo nyumba ikamilike within 2 weeks.
Kwa hivyo si ya state, si ati ni ya government, hiyo ni ya Gladys.
Hiyo nyumba sio ya state, ya serikali. Now, where is the money President Ruto alipeana iende kwa kina Albert? Kenyans, mnasema Baba Albert alichukua 2 million. If I tell you now, Baba Albert received 0 shillings, will you believe me? Will you believe me? Baba Albert hakupokea shilingi hata moja kutoka kwa Ruto. Pesa ambayo Ruto alituma, hakutuma kwa jina la Baba Albert. Baba Albert was to just to appreciate for the money kukuja. Pesa ambayo ilitumwa kuenda kwa Baba Albert, hiyo pesa ilikuwa ya Baba Albert, ilikuwa ya mtoto wa Albert, huyo kijana. In fact, ikitumwa walituma na mtu wa bank wa Equity that hii pesa tukisha hand over, ukisha receive hii pesa, peana kwa mtu wa Equity aenda afungulie mtoto wa Albert account.
Asomee maybe school fee ama nini.
In fact, pesa ni Baba Albert anatumia saizi. Anifa, Anifa, wherever you are, God bless you. My sis, I really want to meet you. I really want to meet you, Anifa. Baba Albert saizi ana survive juu ya Alpha.
What you were able to do around Mzee Meshack was incredible.
Yes.
Raised millions, but also drew some concerns and controversy. Can you talk to us about maybe what went wrong or what were the lessons there?
Yes. There are a lot of lessons learned. We are learning as we move along, yeah? And the issue of Meshack Baba Ojwang is a very sensitive issue because even currently, our Jazika, they're still mourning. There's a lot going on within the family that we pray and hope they will sort. There are issues, it's a very sensitive national issue, yeah? And a lot is going on, yeah? But if I was to speak for Sisi Kwa Sisi, our principle stands. I've spoken to the family, and there are a bit of, which every family has, yeah? There are a bit of issues here and there. But if I was to speak for Sisi Kwa Sisi, our principle still stands, yeah? The money has to be sent to the victim directly. As Meshak. So I managed to get the father. Again, public interest. Yes. Eric Omondi, Eric Omondi, kwa nini unalenga hii kesi? Eric Omondi, this is the one we need you. This is the one. So I look for the father. I put his number. I have never seen anything like that. Of all the cases I've ever done, this was the one that shocked me.
6 minutes. Nilikuwa natoka Chiromo. I said bye to him. I was editing on my phone, nika post. By the time I was leaving the Chiromo gate, nikianza kupanda juu, nikaa naenda Waiyaki. My phone was buzzing. My comments. Hiyo simu imejaa. 6 minutes, 500,000. So, I'm trying to call him, I can't reach him because now Kenyans are calling him. I called one of his brothers, I think. Kambe, hey, hiyo simu imejaa, mweke kwa M-Shwari. Hiyo tena imejaa. I said, do you have another number? Yes, we do. Nikaeka. Hiyo pia imejaa. This is in less than 30 minutes. Yeah? I called them. I told them, where is Ojwang's mother? Sema ako nyumbani. Where is the wife? Ako nyumbani, watoke saa hii. Na wanaweza fanya video, hapana, watoke saa hii. I got them to come to Nairobi. The wife and the mother. I met them in hapa Lavington, tukasema, now we're in a crisis. Wakenya wananiambia, we uko disorganized. That issue came up again. Eric, can you be organized? Can you get us a national outfit somewhere we can, a pool where we can now, hizi ni aibu za, people want to send, let's raise 50 million. Those are the comments. Let's, you know, people are angry at the government. They want to show the government. But Eric, now, hizi ni nini? You are disorganized. And the same way I thought, the same way Kenyans were thinking, where's the mother? Get us another number. The mother comes, I put her number, pa.
Imejaa.
Kaja.
The wife, pa. Imejaa. Get us a pay bill. Get us a pay bill now, now, now. Mbio mpaka Upper Hill. I open a pay bill with the three signatories. There's a mother, the wife, the father didn't have an any. He doesn't have an ID. And the uncle. Then I give Kenyans. Yeah. And now we raised a lot of money. From what I still want to balance books with the family, juu hatujakutana. But I can tell from najua, yes, najua simu inashika pesa ngapi.
Just the reactions and all from the public.
Yes, sometimes I call the bank, I try to find out, yeah.
Was this the only pay bill number that they opened?
Right.
Yeah.
These family members?
There was another pay bill number.
Okay.
Yes.
Who had opened the other one?
So the issue with that pay bill number is that it didn't have an immediate family member. And to protect Sisi kwa Sisi, our principle is that the money that goes through from Kenyans through Sisi kwa Sisi must go to
The families.
Straight directly to only.
Janet Mbugua. It has to go to, what's his name, Meshak, or at least the mother. And when I was approached and told, kwa nini simu zinajaa na kuna pay bill? I did due diligence. Said, kabla ni post hii, ni ya nani? Very important. Da, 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 da. Sasa post hapana, twende. Kia kwa gari, drive. Took us the whole day. Okay, so we opened it. Oh, okay. I don't know what's the English word. So about the way the pay bill works, watu wanatuma, and then it's not the word, not dumping. So there has to be an account.
It transfers to an account
Escrow, mama.
Yeah?
Ile ya kushikilia, and then now it's transferred.
Yeah. So it's dumped into an account. There's a word they told me in the bank. Inakuwa hiyo pesa yote kutoka Safaricom inaingia. There has to be an account to it.
that is linked to the pay bill.
I think it's like holding it in escrow
Yes.
Yes.
almost. And then, okay.
Then lazima ingie kwa account ndio itolewe.
Yeah.
There was no family member. I told them, sawa, I respect the committee. I respect how you do things. You have to respect how I do things for the future. Siku moja nitaulizwa, Eric wewe pia, in case of anything, for accountability.
Your committee. So this was for accountability. And now that you know for sure that the people who have opened this number and the people who have the account, the people running the account that this number is linked to, the pay bill, are the mother, you said,
The father, the mother, the wife,
the
And the
and the
wife, and the
uncle.
uncle.
uncle. And these are mother, wife, and uncle to Albert Ojwang, with the knowledge and blessings of Mzee Meshack Ojwang.
Yes. Yes, he was there.
Okay.
Yes.
So those questions have emerged of, why is Eric starting another number and he knows there's already another number, you're creating confusion in the public and so on and so forth. Brings you back into this structure and organization of the Sisi Kwa Sisi.
Yes. Yes. Yes.
It's good to hear that, no money comes through Eric Omondi's account or Sisi Kwa Sisi's account.
Yes. Yes.
It goes directly to The person who's meant to be the beneficiary.
Yes.
As you move forward, how do you seek to organize this? Do you want to continue doing this? Do you want to organize this? Do you want to have more citizen participation and engagement in auditing the accounts and so on and so forth?
Yes. We are gonna structure it and organize it nationally and try to make it bigger, give it a bigger outlook. But these structures are going to be transparent as well. We're going to find ways to ensure that Kenyans who send money are updated adequately and know that ile shilingi nilituma ilienda hapa. If I was asked, there's a house we built for Faith, it's called Faith Kathambi, a woman who was brutally battered in Kisii. Na kama amebeba mtoto. Yeah, alikuwa amebeba mtoto. It is the only project we built without a single cent. I don't know, Kenyans just said, "Mimi natoa simiti, mimi natoa rangi, Eric, mimi tuko na hii kampuni."
So it was donation in kind.
Yes, and we finished the house. Someone donated land. It's a land company. My vision and my hope is that we could have more donations in kind. Yeah, more, like 80%. Like if we can assist or build or help more in kind. Yeah. From my experience, people just need help. And sometimes they just need a classroom.
It's real community. Sometimes hauna cash, but uko na food,
Yeah.
Yeah.
uko na land, uko na
Most of these cases wanasema tu, "Aki Eric, niko na watu wawili, leo sijakula." They just need a classroom.
Yeah.
So if someone has cement,
Why not build?